إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم، سمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه الكبائر: باب ذكر تمني المعصية والحرص عليها. في الصحيحين عن أبي بكرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قالوا: يا رسول الله، هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه.
نعم. يقول الإمام محمد رحمه الله تعالى: باب ذكر تمني المعصية والحرص عليها. بعد كتاجة حكم الرضا بالمعصية وما أثره، sasa nataja حكم تمني المعصية، حكم تمني المعصية والحرص عليها، لكن منعه مانع من الفعل، منعه مانع من الفعل، يعني رجل هم بمعصية وعزم عليها وحرص عليها، لكن لم تمكنه الفرصة أو لم تمكنه القدرة، ما عنده قدرة للفعل، وإلا anataka kufanya na hamu amenuia kabisa kufanya, lakini kikaja kitu ambacho haiko kwenye istitaa yake kamziwia asifanye ile maasi, wala nia yake ataka na ameazimia na amenuia. Ma hukumu hadha ar-rajul? Ndio hii mlango sasa. Ma hukum man tamanna al-ma'siyah wa harisa 'alayha lakin lam yaf'alhu lisabab al-'ajz, ajaz, au ma indahu qudra kufanya ile maasi, wala lao angepata qudra angefanya. Sasa tumsoma mtu kama huyo, tumsoma mtu kama huyo. Na huu mlango ni babun muhimun jiddan. Idha razaqaka Allahu fahma hadha albab, Allah akikuruzuku akakufungulia uweze kuufahamu mlango, yani wallahi yasir khairan kathiran, utaweza kuelewa masail au furu' nyingi sana kwenye dini, hususan inayoambatana na a'mal alqulub, a'mal alqulub, a'mal alqulub. Lidhalik kufahamu a'mal alqulub ni jambo muhimu sana, na nyinyi wenyewe katika hizi hadithi mutaona maajabu ya huu mlango. Ukishakuelewa a'malul qulub ukaweza kufuata a'malul qulub vile inavyotakikana, yani subhanallah tahuzu khairan kathiran, na hata hujafanya, na hata hujafanya lile jambo. Lidhalik as-salaf as-salih radiyallahu anhum wa rahimahum walikuwa wana inaya khasa na mlango, khasa wakiupa muhimu sana na wakihusiana jambo kama hili, masala nini? A'mal alqulub, a'mal alqulub. يقول الإمام أحمد رحمه الله لابنه عبد الله: يا بني انوي قيام الليل، Inwi qiyam al-layl, yani ukilala inwi qiyam al-layl, fa innaka idha qumt sallait. Fi mushkila ukapata tawfik ukainuka ukashtuka usiku utaswali, ni khairi si khair? Khair. Wa in lam taqum kutiba laka ajr an-niyya. Wa in lam taqum, na ikiwa umepitikiwa usingizi umekuchukua mpaka tuluu al-fajr au kuwahi kusali, kutiba laka ajr al-qa'im, kutiba laka ajr al-qa'im, utaandikiwa thawabu kama uloswali, utaandikiwa thawabu kama uloswali. ليش؟ ليش؟ لأنه كان عازم على الفعل لكن منعه مانع، عزم ونوى وحرص على قيام الليل، lakini kikaja kitu kikamzuia ambayo hakika kwenye usaa wake, na ghalabat an-nawm kamzidi, fayuktab kaannahu salla wala yusalli. أرأيتم إخوان فقه هذا الباب مهم واك، فقه هذا الباب مهم واك، فيكتب أجر الصلاة وهو نائم، وهذا فضل الله يؤتيه من يشاء. لكن أجواي أجواي أنا أجوا. أرأيتم فضل العلم وشؤم الجهل؟ Muinga anajua haya? Hawezi kujua, hawezi kujua. Lakini kama wewe ushasoma ushasomeshwa, هذا في خير، فتكسب الأجور وأنت نائم، وتكسب الأجور وأنت لم تفعل أصلا لجامه، وتكتب لك الأجور. هذا فضل الله، يوفق الله بهذه المنازل من خواص عباده. وذكر هذه المسألة ابن القيم رحمه الله في المدارج لما تكلم منازل المؤمنين، قال هذا أعلى درجات أهل الإيمان. درجة نيني؟ غيروا جميع أمورهم وشؤونهم إلى عبادة، فإذا خرج ومشى فهو في عبادة، فإذا أكل فهو في عبادة، فإذا نام فهو في عبادة. ليش؟ أعمال القلوب. في القلب فيه شيء، في القلب فيه حرص على الخير والنية على الخير ولو لم يفعل. Hizi ni thawabu za bure Allah akimwafikia mja wake hata hajafanya. La shaka hadha albab min aham hadha alabwab, wal aksu bil aks. Na ndio maana sisi tuko upande wa pili wa maasi, upande wa pili. Sasa sikiliza hukumu ya mtu kama huo, huwa naazim na akanuia na moyo wake anataka kufanya maasi, walau lam yaf'al yuktab lahu wizr, hata kama hakufanya ataandikiwa madhambi. Wal aksu bil aks. Huku upande nyingine hata kama hakufanya ataandikiwa thawabu. Upande wa pili hata kama hakufanya lile dhambi ataandikiwa kama amelifanya. Lesh? Amal alqulub, moyo. Kufahamu amali za moyo, Allah akikupa ufahamu huu amekupa khairi kubwa, Allah khairi kubwa. Wa antum tarawun inda qira'ati hadhi alhadithain, angalieni Mtume alayhi salatu wasalam asema nini fi sahihain min hadith Abi Bakra Nufai' bin al-Harith radiyallahu anhu wa ardah anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha iltaqa almuslimani بسيفيهما, wakikutana kwa kupigana, si kukutana kusalimiana, iltaqa yani bisayf, wakipigana waislamu wawili kwa panga zao, wakapigana kwa sababu yoyote ile, wamekasirishana, wameteta, almuhim wakapigana waislamu wawili kwa panga zao, falqatilu walmaqtulu fi an-nar. Falqatil, yule atakayekumuua mwenzake akamshinda akamuua, motoni. Walmaqtulu, na yule ambaye kwamba ameuawa, motoni. Wote wawili, wote wawili. Masahaba wakashangazwa. Hii hali ya kwanza wanaielewa, ama hii hali ya pili bado haijaeleweka. Qalu ya Rasul Allah, Hadha alqatil, huyu muuaji akienda motoni tuelewa, sababu qatala nafsan, qatala nafsan ma'suma, ameua nafsi ambayo haifai kuwa. Huyu akiingia kuingia motoni kwake tumekuelewa vizuri, lakini huyu wa pili bado hatujaelewa. Akawa akamwambia fama balul maqtul, huyu ambaye ameuawa yeye ndo ameuawa, vipi sasa ataingia motoni? Kif huyu ameua tushafahamu kwa sababu gani? Bado hatujafahamu aliyeuawa yeye mwenyewe amedhulumiwa akauawa, thumma tuwe motoni vipi? Mtume alayhi salatu wassalam akawajibu, akaambia sababu. Ameingia motoni na hajatoa nafsi, hajafanya dhambi, hajaua. Ameuawa yeye, ile dhambi amefanywa yeye, lakini naye katiwa motoni. ايش السبب؟ Sikiliza. Innahu kana harisan ala qatl sahibi. Moyo, nia yatosha. Innahu kana harisan, kwa sababu yeye alikuwa aliazimia hili dhambi, aliliazimia, akalinuia, akataka kulifanya, lakini hakuwa na kudra tu kulifanya, mwenzake akamshinda nguvu. Sasa madamu alikuwa na nia hiyo pia yeye na azma hiyo, yuktab annahu qatil walau lam yaqtul. Lidhalika wakawa hukumu zao ni sawa sawa wao wawili, aliyeua na aliyeuawa sawa'un fil wizr wa sawa'un fil hukm. Ma السبب؟ النية، القلب، هذا هو. لذلك فقه أعمال القلوب من أعظم المطالب على المؤمن. Na wallahi ukinyimwa hii bab utanyimwa khairi nyingi sana, nyingi sana. Lakini haya masaila ikhwan, la budda min at-ta'allum. Wewe ukienda ukikaa kule nje utajua haya? Hautajua. Tazurura kule na kule, haya mambo utakosa kuelewa na utakosa khairi nyingi. Wa hadha yadullu ala sharaf al-ilm wa shu'm al-jahl. Al-jahil ma ya'rif hadha. Nitakwambia sasa mimi vipi nitapata madhambi na mimi sijafanya bwana? Kwa hivyo yeye atakuwa yuko duniani yuwajishika hafanyi madhambi na huku yuwachuma madhambi. Na hajayafanya na atabandikwa nayo na huku hafanyi. Allah akbar. Unzuru shu'mul jahl, ujinga namna anamfanya mwenyewe. Na akimuuliza kwamba mimi sijafanya, lakini na huku anapata yale madhambi na hajayafanya. Lidhalika alulama ahli alilm استنبطوا قاعدة في هذا الحديث وذكره الحافظ ابن القيم رحمه الله قاعدة أنا كيشرهشة. ذكروا قاعدة في هذا الحديث نكوان القاعدة في هذا الباب نيفي يقولون العزم إذا اقترن به ما يمكن من الفعل أو مقدمات الفعل نزل صاحبه في الثواب والعقاب منزلة الفاعل التام، منزلة الفاعل التام. أسمى رحمهم الله علماء العزم نية، azimio na nia ya kufanya jambo. Yani ukiwa na nia na umeazimia na hamu ya kufanya jambo, idha iqtarana bihi, ikikutana hiyo nia na nini, ma yumkinu min alfi'l, ikawa yani umepata asbabu za kufanya, umenuia na sababu ya ile dhambi iliko au sababu ya ile mema iko tayari ile sababu, ni wewe sasa ufanye tu. Au muqaddimat alfi'l, ama ukalianza lile jambo usilimalize, lakini nia yako ni ulimalize, lakini ukaanza muqaddima alafu ikakatikia njiani, lakini lao kama si ile jambo lilokukata ungelimaliza lile jambo lako. Kwa hivyo imma sababu za lile tendo liko tayari, au hata ushaanza kulifanya lile tendo lakini hujalimaliza. Ikiwa hali ni hiyo, basi asema nuzila sahibuhu fi thawabi, atahukumiwa ule mwenye hili jambo kama lile jambo nzuri, atahukumiwa thawabu zake hata kama hajalifanya na hata kama amelianza kulimaliza katika njiani, atahukumiwa thawabu zake atazipata. Wal iqabi, ikiwa lile jambo mbaya atahukumiwa madhambi yake kamili. Wazi, sababu zake ziko tayari, Haikumruhusu, pengine ni hali ya afya tu, haikumruhusu kufanya. Au amelianza ikaja dharura ikamkata ile maasi, ataandikiwa kama aliyofanya. Unasema hukumu yake nini? Hukumu yake nuzila manzilata alfa'il tam, atahukumiwa kama mtu alolifanya lile jambo mpaka likakamilika lote, na hata likukamilika limeanza tu likakatika, au zilikuwa sababu zake ziko lakini hakulifanya. Wazi. Na dalili ni hadithi. Huyu aliyeuawa lau fursa angelikuwa nayo ingefanya nini? Huwa. Limadha nuzila manzilata alqatil? Limadha nuzila manzilata alqatil? Lianna muqaddimat alfi'l qad bada'at. Utangulizo ile maasi alikuwa ushaanza, alikuwa vita vishaanza, sio? Maana mwanzo wa kuuana ni kupigana. Sasa muqaddimat alfi'l zilikuwa ziko. Sema kilichomzuia ya kuua mwenzake amemtangulia. Fanuzila manzila alfa'il at-tam. Hukumu yake na yule aliyeua sawa sawa, wala hakuna madhambi kupungua. Wote wawili. Sababu nini? Al-azm والنية والهم بالمعصية. واضح غير واضح؟ طيب، vipi tutaunganisha hadithi hii na hadithi ya Ibn Abbas fi sahihain? إن الله كتب الحسنات والسيئات فمن هم بحسنة ولم يفعلها تكتب له حسنة. قال ومن هم بسيئة، ومن هم بسيئة ولم يعملها كتبت له حسنة. هم بسيئة، amenuia na ameazimia kufanya jambo baya, walam yaf'alha, lakini hakisha hakulifanya, kutibat lahu hasana. Hajasema ataandikiwa hasana, thawabu moja. Na hapa amesema ataandikiwa kama alilofanya. ايش الجمع بين الحديثين؟ نعم، جزاك الله خير. Hiyo ndio jawabu. Hiyo ndio jawabu. Huyo ambaye kwamba kutibat lahu hasana, kilichomkataza kufanya maasi ni khawfullah. Khawfullah. Fa khawfullah ibada. Ibada tuktab lahu hasana. Na huyu mwingine mwenye madhambi ambaye ataandikiwa madhambi, huyu kilichomkataza kufanya maasi ni al-ajz wa adam al-qudra. Ni kwamba hana uwezo tu, wa ila angekuwa na uwezo angetekeleza lile dhambi. Kwa hiyo huyu ameacha dhambi na huyu ameacha dhambi, lakini tofauti iko hakuna. Huyu ameacha dhambi na ameandikiwa thawabu kwa sababu ameliacha khaufa min Allah, na huyu ameliacha dhambi na akaandikiwa madhambi na hakulifanya. Sababu nini? Azama alaiha, ameazimia kulifanya na amenuia kulifanya, lakini nguvu hazikumwezesha kufanya. Wazi? Araitum ahamiyat alilm? Haya yote utakuta masala yote zunguka kwenye ilmu tu, bado yazunguka kwenye umuhimu wa kusoma na kujifundisha, ukaifundisha dini yako, ukaidhibiti dini yako, ukaisoma. Hivi ndio taka sisi tuwe. Na saa zote kupiga makelele tu na kuzunguka huku na kule. Kadhaya kama hizi leo ndo tumekosa. Wallahi, wangapi bado nyoyo zetu hatujaelewa kwamba tuweza kuchuma hasana na ikiwa tunkata. Na tujafanya. Na huku wewe tuktab laka ujur adhima. Ujur adhima. لما رجع الناس في تبوك غزوة العسرة سمتزو هي غزوة ilikuwa ni ghazwa mzito sana. بعد في المكان وحرارة الشمس و mpaka Umar radhiyallahu anhu asimulia hali ya safari ya Tabuk, laqad atishna au asabana atashun hatta dhananna anna riqabana satataqatta min shiddati al-har, mpaka tukadhani hizi shingo zitakatika, kuna maji kiu. Hatta inna ahadana la yanzilu fayanharu ba'irahu wa ya'tasiru farfuhu thumma yashrab. Kiwango imefika hiki, amchinja ngamia, anampasua tumbo, anatoa kile choo kibichi cha ngamia na kamua na kunywa ile maji. Hii ni kiu ya machezo? Pana mchezo Sheikh, pana mchezo. Shida ilikuwa nayo. Waliporudi Madina au kabla kuingia Madina, wako njiani anarudi, Mtume alayhi salatu wasallam ambia masahaba, inna fil madina rijalun au unasun ma sirtum masiratan wa ma qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum sharakukum fil ajr. Mpaka masahaba wakashtuka, wakauliza ahum fil madina wa hum bil madina, wa hum bil madina, na hawakuja kama, lakini huku andikiwa thawabu. Ambaye hii tabu niloipata yote, hizi vita na hii tabu na hii harara na yote haya, kuna watu wankaa Madina kwenye kivuli, sababu hizi hizi wanazipata, wazipata kabisa kama alokuja hapa. Mpaka masahaba wakashtuka, ya Rasulullah, ahum wa hum fil madina, wa hum fil madina, wako Madina tu pale kwenye uvuli. Sharakukum fil ajr, muko sawa sawa na wao kithawabu, lakini sababu nini? Mana'ahum al'udhr, alqillatu al-yad. Kilichowafanya wao kutokuja jihad nini? Zad wa rahila bas. Lakini lao wangepata hayawani na silaha na mali ya kwenda jihad, wangekwenda yani. Kwa hiyo kilichowaziwia nini? Ni kitu hakiko kwenye uwezo wao. Fatuktab lahu ajr, na taabu yote na ule ulokwenda na alivyotaabika, na huyo amezichuma thawabu zile ikiwa nkaa kule. Sababu nini? Alilm, ma huwa aljahl. Mambo kama haya muinga atayajua vipi? Hawezi kuyajua. Haiza ila ila ashikendia ndeza zake. Lakini alalim hakadha yufakir. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وعن أبي كبشة الأنماري رضي الله عنه مرفوعا: مثل هذه الأمة كمثل أربعة رجال، رجل آتاه الله مالا وعلما فهو يعمل في ماله بعلمه، ورجل آتاه الله علما ولم يؤته مالا فقال لو كان لي مال مثل مال فلان لعملت فيه مثل عمله، فهما في الأجر سواء. ورجل آتاه الله مالا ولم يؤتيه علما فهو يتخبط في ماله لا يدري ما له مما عليه، ورجل لم يؤته الله مالا ولا علما فقال لو كان لي مثل مال فلان لعملت فيه مثل عمل فلان، فهما في الوزر سواء. صححه الترمذي.
نعم، هذا الحديث أصرح وأوضح، iko wazi zaidi kwenye kueleza haya masala tunayozungumzia. Iko wazi zaidi kuonesha umuhimu wa a'mal alqulub. Asema Abu Kabsha radhiyallahu anhu kwamba Mtume alayhi salatu wasalam asema hivi, mathalu hadhihi al-umma, kamathali arba'ati rijal. Yani umma wake ni mfano wa watu aina nne. Watu aina nne. Yani hawa watu aina nne ni katika aina za watu wako kwenye umma huu. Wa kwanza, انظر هنا, rajulun ataahu Allahu malan wa ilman. Huyu ndio mkamilifu. Huyu ndio mkamilifu katika wote. Daraja ya kwanza ni hii. Ni mtu Allah alimruzuku mali, alafu akamruzuku na elimu. Mambo mawili. Alimruzuku mali, kamneemesha na neema ya mali, kisha akampa na ilmu ili ajue kuyatumia yale mali. Hii ndio khairi kulluhu, hii ndio khairi yote aliyopewa mtu kama huyo. Kisha anafanya nini sasa? Yani fahuwa ya'malu fi malihi bi'ilmihi, yeye anayetumia mali yake kulingana na ilmu yake Allah alomruzuku, yani kiusawa. Yatasaddaq wa yuzakki, zaka ikifika, وينفق النفقات الواجبة والمستحبة، ويبني بيوت الله، ويحفر الآبار، ويكفل الأيتام والأرامل والمحتاجين والمساكين. Yuko ndo kuyatumia mali kiilmu Allah alompa, ndo maana yake. طيب, waangalie mtu wa pili sasa. Wa rajulun, na mtu ambaye kwamba atahu Allahu ilma, ilmu amempa, ilmu amempa, walam yu'tihi mala, lakini mali hakumpa.
Kwa sababu ni neema ikikamilika ni baada ya kupewa ilmu, mali upewe na elimu ya kwenda kuyatumia yale mali. Ikiwa wewe una mali na ni jahil, hautayafanya yale yanayotakana, hautayafanya. Idhalika vitu viwili, ilmu na riziki au ilmu na mali, ni vitu utakuta mara nyingi Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa akirakis kwenye dua zake. Na imekuja kwenye hadithi kwamba yeye kila siku, kila asubuhi alikuwa akiomba Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan taqabbala. Sema ulama, qaddama al-ilma ala ar-rizq, yani ala al-mal wal-rizq. ليش؟ Onyesha muhimu. Qaddama al-ilm, kwanza Mtume alitangulia kuomba ilmu kuliko mali. Limadha? Li'annahu bil-ilm yumayyiz ar-rizq al-halal wal-haram. Kwa sababu Allah akishakumpa ilmu ataweza kukagua sasa katika mali yake, haya ya haramu siyataki, haya ya halali nayataka. Hadha faida al-ilm. Fa idha razaqaka Allahu ilman wa malan fa anta min akmal an-nas. Wazi? Na jambo la tatu, al-amal pia. Ndio Mtume asema wa amalan mutaqabbala. Na kwenye hadithi asema nini? Fa huwa ya'malu bih bi'ilmi. Kwa hivyo baada ya kuwa na ilmu ile mali anayetumia kulingana na sharia. Hii ni neema kubwa na ni ajira kubwa kwa mtu. Wazi? Kwa hiyo angalia umuhimu wa ilmu kwenye hiyo dua. Ilman thumma qal warizq wa rizqan. Ili ile ilmu usipokuwa nayo utakuwa wewe riziki ya halali ya haramu ya nini wewe koroga utakujua. Lana Allah ma razaqaka al-ilm. Kiambia biashara ya haramu utakuwa haji bana. Au pengine hata huulizi kama utaingia mpaka umalize mpaka la haula wala quwwata illa billah. Na umwambie pengine mtu hii muamala iko na tabu akasirike. Kwa nini ukataza na kadha kadha umur kathira. Sababu nini? Ma a'tahu Allah ilman yumayyiz bih. Na twende mtu wa pili, wa rajulun ataahu Allah ilman wa lam yutihi mala. Allah amempa ilmu, akonayo ilmu, lakini kitu alichokosa nini? Mali. Mali hana. طيب sasa sikiliza, si hana mali lakini sikiliza. Faqala, akana sema law kana li mithlu mali fulan, lao angelikuwa na mimi pia sasa baada ya hii ilmu nilionayo Allah ameniruzuku mali kama ya fulani alopewa ilmu na mali, la amiltu fihi mithla amali, mimi ningefanya kwenye mali yangu kama alivyofanya fulani kwenye mali yake baada ya kupewa ilmu, na mimi ningefanya hivyo hivyo kama yeye alipopewa ilmu akayatumia mali yake kivizuri. Mtume alayhi wasallam asema fahuma fil ajri sawa. Na hapa ndo mahali shahid, nuzila manzilata alfa'il al'amil. ليش؟ بالنية الصالحة، لأن الله سبحانه وتعالى علم من قلبه صدق الصدق، علم الله في قلبه أنه في صدق فأعطاه الأجر kama aliyefanya, kwa sababu Allah anajua huyu kilichomnyima kufanya tu ni hayo mali hana. Lao angepata ile mali huyu Allah anajua moyo wake angefanya. Lidhalika akampa thawabu kama ule alofanya. Thawabu zake ziko sawa sawa, japo kwa huyu alitoa huyu hakutoa. Na huyu kilichomkataza kutoa nini? Si ubakhili, si kwamba ni bakhili, hana tu yale mali, lakini yutamani kufanya zile khairat anazozifanya mwenzake. Fahuma fil ajri sawa. Allah akbar, sawa sawa, hakuna alopungukiwa. Huyu ampata ajira yake kama ni 100 na huyu ni 100 na hakutoa. Kitu gani kilichomfikisha hapo? Al-ilm. Al-ilm thumma al-amal. Al-ilm kwanza, kwamba anajua hili jambo mimi nikinuia nitapata thawabu. Kama angalikuwa hajui angenuia. Kwa hivyo chanzo cha haya masala yote nini? Al-ilm. Fiqh a'mal al-qulub, fiqh a'mal al-qulub. Haya, tuende grupu ya pili. Hizi grupu mbili za mwanzo, watu wanne, wawili tushamaliza. Asikiliza na wawili walibakia. Wa rajulun ataahu Allahu malan wa lam yu'tihi ilma. Hadhihi hiya al-musiba. Hii ndio msiba. Huu ndio nini? Msiba. Rajulun ataahu Allahu malan, Allah amemruzuku mali, wa lam yu'tihi ilma, Hakumruzuku ilmu ya kuyatumia ile mali. Ndio maana akasema nini? Fahuwa yatakhabbatu fi malihi la yadri ma lahu mimma alayhi. Hajui ya halali lahu, hajui ma alayhi ya haramu ambayo hafai kutukua. Yadhlim hadha wa yasriq fi hadha wa yadhlim hadha, na papura hapa, kipora hapa, kichukua, ma madri. Hatia nini? Ana nguvu, ana mali, atakupeleka mbele. Utafanya nini wenyewe? Utanyamaza. Hadha maana at-takhabbut ni kukusanya tu bidun tamiz, halali haramu, kullu ma halla fil yad yanabeba. لأن الله ما أعطاه علم ليميز. Allah hakumpa ilmu ya kupambanua ya halali na ya haramu. Amepewa mali tu, ilmu akanyimwa. Angalia aliyenyimwa ilmu lakini amepewa mali, imemnufaisha ile mali? Haikumnufaisha chochote, kwa sababu amenyimwa ilmu ya kuitumia ile mali. Ndiyo mali yako nayo mengi, lakini hana ujuzi wa kuyatumia. Fayunfiq amwalahu fil haram, fil haram. كم من الناس ينفقون أموالهم في الحرام. فينفق أمواله في البدعة والشرك ونشر الشرك ونشر الرذيلة ونشر البدع. كم من الناس اليوم ينفقون أموالهم في نشر الضلالة فقط والعياذ بالله. لماذا؟ أعطاه الله مالا لكن لم يعطه علما. Kwa hivyo ina maana chanzo cha wewe kunufaika ni elimu. Ukiwa na ilmu huna mali, utapata thawabu za mwenye mali. Lakini ukiwa na mali huna ilmu, haupati chochote na ukatoa. Haraitum ikhwan, angalia hatari ya hii masala, wallahi khatira jiddan. Mtu hana mali lakini madamu ana ilmu akapata thawabu za mwenye mali na hakutoa. Bil ilm, لأنه يعرف كيف يتصرف, anajua tatasarraf vipi. Na mwingine indahu mal وينفق yale mali, وينفق ولا شيء, na hapati kitu. نسأل الله العافية. هذا هو الخذلان. Ukisikia takhdhil ya mtu, huyu mtu khadhalahu Allah wal iyad billah. Mali amepewa, kutoa yuwatoa, lakini fi haram, hanufaiki chochote na ile mali anayo na haandikiwi thawabu. Angepewa mwingine, yani angekuwa yuandikiwa thawabu na ile mali, yeye hakupewa. Kwa hivyo al-khasara, kullu al-khasara ni aliyenyimwa ilmu, si aliyenyimwa mali. Ikhwan, hili jambo nataka sisi tufahamiane. Maana mwingine akiona amenyimwa mali huona kama alionyimwa sijui roho yake. Intabihu barakallahu. Aliyenyimwa elimu, hakuna mali ya thamani wallahi kama ilmu. Ukinyimwa ilmu, sasa hapo utaka usikitike ulie umenyimwa kitu. Sio ukinyimwa mali. Mali leo waweza kuondoka, haya Allah akakuletea mengine. Alis kadhalik. Lakini lau una ilmu utaishi vizuri hata kama hauna mali. Taishu hayatan tayyiba, kwa sababu alhayatu tayyiba fi sadr, fi alqalb, sa'atu sadr wa inshirahu sadr. Hayo ndio maisha mazuri, sio ma fi alyad kama wanavyofahamu watu wengi. Hadha mafhum khati. النبي عليه الصلاة والسلام كان من أنعم الناس عيشا، من أطيب الناس عيشا، الكون متومي عليه الصلاة والسلام. ومات ودرعه مرهونة عند يهودي. Amekufa na deni adaiwa. Tasema mkufa na maisha dhiki? Ameishi hayatan sahlan tayyiban na amekufa adaiwa. Kwa hivyo kumbe hayata saida wa hayata tayyiba yaweza kupatikana bila mali. Bila mali. Ukapata hayatan tayyiba lakini bil ilm wal amal salih. Lakini undhuru barakat al ilm ikhwan. Angalia baraka ya ilm. Hii baraka wewe utaipata kwa nini? Kwa sababu ya kusoma, kuelewa haya na kuyatumia. Lakini usiposoma haya ukayaelewa, la tabakia na الشؤم والمحق الذي في الجهل. Sasa huyu bwana amepewa ilmu, amepewa mali, hakupewa ilmu. Sasa mwingine akamsikia, akamuona huyu bwana, akasema ni mtu wa tatu yani. Mtu wa mwisho. Wa rajulun lam yu'tihi Allahu malan wala ilman. Wa hadha almusiba ashad. Almusiba huna ashad. Hii ndo hali ya mwisho, ndo msiba mkubwa zaidi. Lam yu'tihi Allahu malan, Allah hakumruzuku mali. Basi ngaa kama mali ya pesa hauna, kuna mali mengine ya bure huyataki wewe Sasa wala ilman, ilmu Si ni bure? Kuja usome bure. Subhana. Mirath an-nabi alayhi salam tuqassam. Hugawanywa bure. Lakini haya si mpaka tuelewe kwanza ni mali. Nani afahamua kwamba mirathi nubuwa ndo mali sasa? Fahamu miskina indana wallah. Fahamu zetu duni kabisa. Lakini wewe utasema huyu hakupewa kifikra yako kwa sababu nini? Hana dhatul yad. Lakini fil hakika ndio aliyopewa. Maana tena aliyopewa mali ya thamani yeye, maana haza miratha nubuwa. Mirathi nubuwa yote ametukua yeye. Kunao mali zaidi ya hayo. Lakini undhuru al-khata fi al-mafahim. Mtu kuelewa kitu makosa tu huleta balaa kubwa baadaye. Ukifahamu hizi dalili makosa tu, ukawa na ufahamu mbaya kwenye dini, utakwenda mashimo mbaya sana. Kwa hivyo yataka muhimu tashihul mafahim. Uifahamu dini vizuri, fahamu sahihi. Wallahi wewe ndio uliopewa mali, ndio uliopewa kila kitu. Hakuna aliyopewa kama wewe. Hakuna aliyepewa kama wewe. Lau lakini watambua. Lau utatambua hayo na ukamshukuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii. Sasa angalia huyu mtu wanne, ma atahu Allahu malan, mali ya kufanyia khairi hakupewa. Pia na ilmu hana chochote. Jahil. Ma indahu mal wa indahu jahl. Lakini angalia akautumia ujinga wake kumwangamiza mwenyewe. Miskini Allah. Angalia ujinga hatari yake. Akasema lau kana li mithla mali fulani, lao angalikuwa na mimi nina mali kama fulani, la amiltu fihi mithla amali fulani. Ningefanya kama anavyofanya yeye. Yule alifanya vipi? Yatakhabbatu fi mali, hadithi yasema anafanya haramu, anaparaga kila kitu kwenye mali yake, hachagui. Sasa shufu aljahl, huyo akachuma madhambi bila ya mali, bila ilmu na bila ya kufanya. Khasara amekosa mambo matatu: elimu hana, mali hana, na kufanya hakufanya ile sababu hana ya kufanyia, na akachuma madhambi. Undhuru shu'um aljahl wa khasarat aljahl. Amekosa yote, elimu amekosa, mali amekosa, na yale maasi anayofanya yule ameyatamani hakuyafanya, pia amekosa kuyafanya yale maasi yake. Sasa na akakenda nyumbani, akaenda na mzigo wa madhambi. Allah akbar. Hadhihi hiya alkhasara alhaqiqiyya. Madhambi hakuyachuma, ndio kuhesabiwa nayo sasa, ndio kuhesabiwa nayo kesho, hayajakwisha. Lakini kwa sababu gani haijachuma? Na kwa nini? Ala aljahl. Aljahl. Na yule mwingine kesho anaenda kulipa thawabu, hakutoa chochote. Sababu nini? Alilm. Alilm. Sasa mimi nataka mufahamu hii kadhia, kwa sababu mtu akishakufahamu kwamba ilmu ni muhimu na ujinga mbalaya, wallahi hii yatosha. Hii ni khairi kubwa ukitoka nayo hapa. Basi elewa tu katika haya yote, elewa tu umuhimu wa elimu, hata kama hautokwenda kufanya baadaye, utakuwa na kasoro. Kila mmoja na kasoro maarufu, lakini elewa umuhimu wa ilmu na daraja yake. Alafu elewa hatari ya ujinga, uiepuke ujinga, ukimbie. Wewe umepewa mali, kila kitu umepewa wewe, khairi yote umepewa wewe, kwa sababu Allah amekupa ilmu ya kuweza kuchuma thawabu bila kufanya. Ilmu huyo pengine mwenye mali hakupewa. Yeye ataandikiwa thawabu akitoa tu, wewe bila kutoa waandikiwa, kwa sababu watoa ilmu yako, waitumia ilmu yako ukachuma thawabu za nia, yule hajui mwingine. Atahu Allahu mala ndio, lakini ma atahu ilm, uka uko sawa sawa naye. Yeye anapata thawabu ya kutoa na wewe wapata thawabu ya kunuia kupitia ilmu yako. Huyo anatumia mali, wewe watumia ilmu, na makutana kwenye thawabu. Hadha fadl Allah yutihi man yasha. Kwa hivyo hii hadithi yaonesha wazi hiyo kaida tulitaja, al-azim yunazzal manzilata al-fa'il at-tam idha lam yumkinhu illa al-ajz au adam al-qudra. Kilichomziwia kufanya nini ni uajizi ama adam al-qudra, lakini nia yake ilikuwa mzuri. Kwa hivyo fahuma fil wizri sawa, Mtume asema. Kwa hiyo mfano wa pili, fahuma fil wizri sawa, wao madhambi yao watapata sawa sawa. Allah, angalia ujinga, wajichumia madhambi hata usiyafanya, aliyadhu billah, sababu ametamani matendo ya fulani. Na hii ndio natija ya ujinga, itakuua mwisho. Utakwenda kuhesabiwa na madhambi hata ukuyafanya. Utakuyafanya, washangaa kumbe umenuia indaka azm. Fallah Allah. Na hii hadithi yaonesha wazi fahuma fil wizri sawa, pia kaida yetu.
Qaida yetu al-azm idha iqtarana bihi ma yumkinu al-fi'l min al-fi'l au muqaddimatihi nuzila sahibuhu fi الثواب والعقاب منزلة الفاعل التام، منزلة الفاعل التام، فهما في الوزر سوا سوا سوا. Atapata madhambi vile vile alivyopata huyu aloazimia na akatenda. Wewe utapata madhambi pia kama ulioazimia na uliotenda na hukutenda. Umeazimia peke yake. Fahadha adullu ala ahamiyat nadhar fi alqulub ikhwan. Moyo jamaa, Allah Allah, moyo moyo, angalia moyo wako wanuia nini ikhwan. Lidhalika kuna umuhimu sisi kusafisha nyoyo zetu. Wallahi tena sisi tabu yetu tuna magaba kwenye moyo. Hizi nyoyo hatuangalii twanuia nini, hatunui nini. Fakir fi qalbik, jua kunuia. Ukiwa ni mzuri kunuia ndivyo utakavyokuchuma thawabu hata kufanya, na ukiwa mbaya katika manuizi yako basi sasa utapata hasara. Kwa hivyo moyo ndio aslu kul shay, na ukiwa na ilmu ya ile kutatua ile moyo, hiyo ndio inatakikana. Vitu viwili, uwe na ilmu, uwe na ilmu ya kuelewa dini, thumma baada dhalik uwe na husnu nia. Ukipewa haya mambo mawili basi utakuwa wapata thawabu nyingi wewe hata ufanye. Na mwingine akipewa yale mengine, nasallallahu alafia wasalama, atakuwa huandikiwa madhambi na yeye amelala, pengine amelala nyumbani na huku andikiwa madhambi. Amelala pengine nyumba au hunywa chai kwake na huku madhambi yanaingia. Wal iyadha billah. Kwa sababu gani? Biljahl, aljahl inda fanawa alma'siyah, akawa mjinga kaenda kanuia ma'siyah, thumma kutibat lahu, kisha ataandikiwa walau lam yaf'al. Kwa hivyo hizi hadithi mbili ni dalili muhimu ya hii qaida. Kwa hivyo maana ya huu mlango nini? Min al-kaba'ir tamanni al-ma'siyah. Yote alikuwa Imam Muhammad akueleza hiyo hukumu. Min al-kaba'ir tamanni al-ma'siyah walau lam taf'al, tuktab laka kabira, utaandikiwa umefanya madhambi makubwa, utaandikiwa hivyo walau lam taf'al, hata kama kuyafanya yale madhambi. Limadha? Linniya. Na kwa nini mtu ananuia madhambi kuyafanya? Liljahl, liljahl. Maana kama ana elimu hawezi kunuia maasi, hawezi kunuia, ilmu yake itamuongoza kwenye kunuia mambo ya khairi. Wazi? طيب نكتفي بهذا القدر.